Matusi.
Ni kweli, ni kweli, nimedanganya.
Ah, mimi sijakufundisha matusi.
Sasa hii unaongea hapa nini? Nani alifundisha hayo? Hii unaongea hapa. Shini wewe.
Hiyo Faridi ndio nakufundisha nataka chapati, sio mimi.
Alafu ile ingine ya kama unataka kuliwekwa.
Hata Faridi huyo pia.
Ah, ni wewe bana.
Faridi nakufundisha nataka kuroweka.
Ni wewe bana. Si wewe ulituma kwenye group.
Faridi ndo nakwambia nataka kuroweka. Ah?
Ah, hapa wewe utakuwa fresh hapo unaanza hapo mnafanya mazoezi ya timu taifa.
Eh, nafanya mazoezi mwanangu, hapa ni mwili yote unaniuma mwanangu, miguu yote na mchezo.
Ah, mwe mtakuwa fresh. Shi hapa mi kwanza ninapumzika kwanza bana.
Eh, sasa tutakuwa tupo fiti.
Mtakuwa fiti. Ile mechi ya kwanza ile ya nini? Ya Mwananchi mwe mtakuwa fresh.
Ah, tutakuwa tuko fiti, si unajua tena.
Mm.
Huku mazoezi mara mbili, sijui mara mbili naona.
Unajua mimi mwaka jana mechi ya Mwananchi bana.
Mm.
So mchezo. Shulijua mi si tulibaki kule nini Morocco na COVID.
Mm.
Oya, nilikuwa sifanyi mazoezi bana.
Ah, nakumbuka ile mlikuwa mnakula tu.
Unakumbuka?
Eh, mlikuwa mnakula.
Tulikuwa tunakula tu bana, kuna mazoezi nini. Alafu tukafika leo mechi kesho. Unajua nikamwambia engineer, nikamwambia boss, mi mechi sichezi kwa sababu mimi sijafanya mazoezi. Hata pale nilikuwa Kinshasa sifanye chochote.
Mm.
Anasema washabiki wanataka wakuone.
Mm.
Oya, nikamwambia boss, mimi nitacheza hata dakika za mwisho bana.
Mhm.
Wakaniingiza kama dakika 20 hivi bana, nilikuwa sielewi. Nakimbia
Walikuwa wanakimbia kimbia.
na zurura zurura uwanjani bana.
Walikuwa wanazurura.
Alafu nilikuwa nazurura uwanjani, alafu baada ya mechi bana, mitandaoni wanaongea, tumepigwa na Mayele.
Mm.
Nilicheka.
Wanasema wamepigwa.
Ah, tumepigwa bana. Mayele hamna kitu, tumepigwa. Una ile muda nilikuwa sijui Kiswahili bana. Unajua?
Mm. Uko uelewi yote.
Kwa Kiswahili. Ah, nilikuwa si Kiswahili sijui bana.
Ulikuwa upo upo tu upo upo.
Alafu nipo tu mnaongea hivi na miangalia tu hivi. Alafu ukanisaidia ukanifundisha matusi. Alafu nikajua na Kiswahili.
Ah, ushaanza mambo yako. Watu wanasema mimi nakufundisha matusi. Mimi sija anakufundisha matusi Faridi huyu hapa Faridi. Unaona Faridi huyo?
Hapana, ni wewe Farid Musa Malik.
Anakwambia nataka kurowekwa. Faridi. Faridi, ah, sio mimi. Faridi anasema nataka kurowekwa. Anakwambia unataka chapati. Faridi, sio mimi. Umeona Faridi kishakuja mwenyewe.
Ah ah. Sasa sema kweli, msema kweli mpendo wa Mungu. Naye alifundisha matusi.
Uh-huh. Faridi, sio mimi.
Wewe hapo.
Faridi, sikiliza, Faridi hata mazoezini kila wakati anasema unataka chapati nini? Ulikuwa unakumbuka ushasahau sasa hivi. Sasa hivi unanisikiliza kibao mimi tena.
Oya, Faridi mnafiki sana. Faridi mnafiki, alafu anajifanya kama yeye asongei.
Faridi ndo
Ni mnafiki.
umeona kumbe unajua eti afu watu wote wanazungumzia mie. Mtu yote unaona Faridi anasema bwana, unataka chapati nini wewe?
Ah, kwanza ni wewe.
Au unataka kurowekwa? Alafu ananiambia mie bwana.
Kwanza ni wewe, alafu baadaye Faridi.
Eh? Faridi ndo mchenzi. Faridi ndo anakufundisha matusi. Alafu nao ukaidi
Alafu anajifanya kama yeye asongei. Mnafiki yule Faridi.
Faridi. Faridi si panya.
Mnafiki sana.
Faridi panya. Anakutafuna kwa mkupuliza. Ah, Faridi mshenzi sana. Anakutafuna kwa mkupuliza.
Sana.
Mambo yake ndana kataacha, achi.
Sana.
Anakwambia unataka chapati nini?
Oya, mnacheza lini? Mnacheza lini?
Sasa nataka tarehe 23.
Ah, mnaanza nyumbani?
Ah, mechi zote zinachezwa hapa.
Hapa hapa.
Eh, mechi zote zinachezwa hapa. Sasa kuna vita, kule kwa kuna vita.
Mnacheza timu gani?
Eh.
Mnacheza timu gani?
Nani wa Somalia? Wa Somalia.
Ah, okay. Ah, wale hamna kitu bana,
Ah, vijana Ah, mpira ushe wangu.
muwapelekee moto. Muwapeleke pumzi ya moto.
Ah, mpira huu usidharau mwanangu, usije kashangaa baba baba chuma.
Hamuna bana, muwapeleke pumzi ya moto bana.
Ah, usiwadharau mwanangu, wale wako vizuri hiyo.
Hamuna kitu. Hamuna kitu, muwapelekee pumzi ya moto.
Ah, unasema tu mwanangu, lakini
Ah, shimwe mko vizuri sasa, mna wachezaji wazuri bana.
wamekaza
Kuna Feisal Salum Feitoto.
mashindano. Ah, ushaanza.
Kuna nani? Bakari Nondo Mwamnyeto captain, super captain.
Ah, usiwadharau mwanangu, wale wako vizuri sasa hivi.
Kuna Salomo Abubakar.
Eh? Mm. Abukaji.
Oya, mwe mna wachezaji wazuri.
Sawa, unaosema hiyo sawa, lakini sasa usiwadharau wale mashindano makubwa, mashindano ya kimataifa yanakuwa kidogo watu wanajipanga mwanangu.
Ya, mpambane mshinde au sio?
Wacha tukapambane mwanangu. Tupambane tushinde basi, lakini kwa kuwadharau watu wadharau. Wapo vizuri wale bwana.
Ya.
Sije kushangaa pale wakatukalia kooni.
Wale tulicheza nao mechi ya kirafiki. Oya, wale tulicheza nao mechi ya kirafiki kule Chamazi pale.
Ndo wale Chamanzi pale. Ndo wale mwanangu wale. Ndo wale naodananda wale, si ndo wale?
Oya, wana midfield wao mmoja ule anacheza katikati ule namba 6.
Unaenda si wale? Ndio Somalia wale.
Wewe.
Somalia wale.
Oya.
Ndio, ndo wale, ndo wale. Tumetoka moja moja.
Unajua ule midfield wao ule namba 6 ule.
Namba 6, anacheza namba 6 afu mwembamba hivi.
Mama yake. Yule anajua mpira.
Umeona sasa unaweza kutukana hapa. Kidogo matusi.
Si wewe.
Anajua sana mpira yule jamaa.
Ni wewe bana. Ni wewe.
Anacheza namba 6. Anapiga namba 6 balaa.
Balana, anajua kucheza.
Anajua sana kucheza. Nakwambia usiwadharau, unawadharau, unaweza kuwa unawadharau.
Tunataka kumsajili nani Yanga?
Yule jamaa. Msajilini. Kama unacheka. Msajilini eh? Msajilini tu mwanangu.
Au sio?
Kwani wachezaji washatimia wachezaji 10 na ngapi? 12 mapro. Sasa nataka kuingia kumuongeza wewe yule au?
Nani?
Yule. Sasa wachezaji washatimia 12 mapro. Kwa ngapi? Wanaongezeka ngapi?
Oya. Tayari hapa.
Tayari eh?
Tupo wangapi sisi?
Unaona.
14. Tuko wengi.
Mimi sijui mpo kama siafu au vipi, siwezi kujua.
Tuko wengi. Au sio?
Mpo wengi.
Wengi mwanangu. Sio mchezo. Leo mazoezi hamfanyi?
Tumefanya asubuhi. Siku mbili, siku moja, siku moja, siku moja mara moja. Kama mfano jana mara mbili, leo mara moja, kesho mara mbili.
Mazoezi mara pia. Sio mchezo.
Wewe unafanya mchezo ni?
Sio mchezo mwanangu.
Hapa nilikuwa nimelala ndio kwanza nimekuja juu hapa mwanangu.
Lazima anza kupumzika, unakunywa maji mengi unapumzika.
Unalala. Wewe ngoja ukutane na Hilmi utajua.
Unalala.
Wewe unakuja lini? Wewe unakuja lini kwani? Unakuja lini?
Acha mambo yako bana.
Sasa si nimekuuliza mwana. Unataka chapati wewe?
We acha mambo yako we.
Isitakuwa unataka chapati wewe.
Nini?
Usitakuwa unataka chapati.
Amuna bana.
Au unataka kurowekwa?
Ushaanza mambo yako.
Au unataka kurowekwa?
Wewe unaongea matusi wewe Fei.
Sasa kurowekwa matusi?
Ni matusi.
Kurowekwa unataka nguo. Unataka chapati tukakununulia chapati.
Unazingua.
Mimi nakuuliza bwana, tutakuwa nataka kurowekwa.
Unachekesha sana, nacheka sana.
Tutakuwa nataka kurowekwa, unataka chapati.
Mnazingua.
Nani anaitwa nani huyo? Shore. Nani anaitwa?
Manu.
Manu, striker ile mwanangu. Si striker
Ya, huyu bonge la striker huyu.
au midfield hilo.
Anapiga bichwa kama mzee wako.
Au Babkaju huyo.
Hapana.
Sio Babkaju.
Huyu sio babu kazi.
Sio Babkaju.
Huyu anapiga bichwa kama mzee wako wa Jaza.
Makambo Ritie.
Benezi.
Ritie. Kwani Beneza na ipo huko? Au kisha kuja huko?
Hapana, yeye yuko Kinshasa. Mimi niko Lubumbashi na Chiko.
Kwa Lubumbashi na Kinshasa mbali.
Yeah. Mbali. Yeah. Iko kama unatoka na nini? Unatoka Dar unaenda Tanga na ndege. Na ndege masaa mangapi? Yeah, ni mbali. Lubumbashi Kinshasa masaa mawili na ndege.
Kumbe mbali eh? Wewe ulipo wewe si ndio ulipo Mazembe?
Yeah, hapa peko Mazembe, peko Lupopo, njoo hapa hapa.
Kwa hapo
Peko Mkongo hapa hapa.
ndo mjini hapo.
Peko Mkongo hapa hapa.
Mkongo ndo nani bwana wewe mjini hapo?
Ile ulisema nikuletee.
Unaona matatizo kweli?
Si ulisema nikuletee?
Mbona unanitia ubaya? Mimi sijakwambia uniletee bwana. Unaona
Sawa, sawa, hapa unasema wasemi nikuletee. Alafu WhatsApp utanipigia niambia mwanangu niletee. Sileti.
sitaki mimi, sitaki mambo.
Hautaki? Asante, asante. Wewe hutaki.
Wewe unanitenda mbaya. Sasa unanitenda mbaya mwana. Kwa sababu wewe mkongo, tena mkongo ndio ndo mimi nataka mkongo. Wewe waele una matatizo wewe.
Hamna, wewe uliniambia nini? Uliniambia nikuletee zawadi gani Kongo?
Sijakwambia mimi nikwambia niletee fulana. Sijakwambia niletee mambo hayo bwana.
Hamuna. Hamuna bana. Wewe uliniambia hivi unaenda Kongo, uniletea Mkongo zawadi.
Mimi nimekwambia uniletee fulana, sijakwambia uniletee mkongo. Nimekwambia uniletee mkongo mimi.
Mimi najua wale watu wote walisema niwaletea Mkongo. Wewe, Msheli, Faridi, Kibwana, Job, nani Chicharito, nani huyu
Nani kasema? Kwa unatutia ubayani. Wewe mtoto mpumbavu sana wewe. Tupate miti.
na Kaseke. Alafu Kaseke mnamnani? Mnamnani timu tutampa vipi?
Utampelekea timu yake mpya. Sasa
Mtampelekea bana.
mimi sijakuomba.
Mtampelekea mwe.
Mimi sijakuomba, kuomba hao, mimi sijakuomba bwana.
Na wewe acha mambo yako. Wewe unajifanya kama wao.
Mimi sijawahi.
Sawa. Sikupi.
Mimi sijawahi.
Sikupi.
Mimi usinipe, mimi sitaki eh. Wao walokuomba ndo mimi sitaki.
Sawa, unajifanya mtakatifu. Sawa.
Mimi sijawahi kukuomba hata siku moja madude hayo. Walikuomba ndo wao unawataja.
Fei. Fei. Msema ukweli ni mpendo wa Mungu.
Mimi sijawahi. Mimi nimewahi wapi? Mimi nimekuwahi kukuomba wewe.
Asante.
Na ukija sasa hivi nywele tunazikata hizo.
Asante. Kwa nini bana?
Nywele tunazikata hizo.
Unazikata?
Wewe watuambia sasa nataka mkongo, tangu lini wakamwambia sasa mkongo nataka mkongo. Wewe una sana.
Unajua Faidi siku ya pibedi yangu alinikata nywele.
Aha, ndio vizuri lakini.
Akaikata hizi za huku. Hizi za huku.
Na sasa tunazikata zote hizo.
Wewe unataka kuwekwa nini?
Wewe unataka chapati? Sasa unataka chapati wewe. Sasa unataka chapati wewe.
Fresh mwanangu. Fresh mwanangu, nimefurahi.
Haya bwana. Hamna noma mwanangu, ukirudi mwanangu ile fulana usiwaze.
Shuna sema tu ukweli, ukirudi uniletee mkongo hivi hivyo.
Mimi sijakwambia mambo hayo ndugu yangu, mimi sijakwambia mambo hayo, mambo hayo ushawataja. Sikiliza, mambo hayo watu ushawataja. Subiri, subiri usinitende mbaya. Mambo hayo watu ushawataja. Wanaotaka. Mimi sie. Mimi nataka, nimekwambia nataka.
Oya.
Wewe nimekupigia simu nimekwambia nataka fulana. Au sijakwambia?
Oya, tayari nimenunua nyingi.
Umenunua nyingi kwa watu wako, sio mimi.
Shi mimi nawapelekea tu na wewe ndani nakupelekea.
Mimi sie. Mimi nimekwambia nataka fulana. Na umeniambia unasafiri. Nimekwambia niletee fulana, fulana gani? Sasa unaambia mambo ya kutaka mkongo, mimi nataka mkongo, una wazimu. Wewe unataka kurowekwa ni? Sio unataka kurowekwa wewe.
Lakini mwe kazi ipo.
Nani kazi ipo?
Kazi ipo, kazi ipo.
Nani? Kwa sasa hivi mwanangu upo zako Kongo, kwa kila zawadi tunakwambia sisi tunataka mkongo tu, sio?
Kazi ipo. Wachezaji wote wa Yanga mimi nikiende Kongo, alafu wanajua ni Lubumbashi ndio kuna Mkongo. Zawadi ile moyo mnataka ni Mkongo najua.
Hatutaki zawadi hiyo sisi. Wasi tunakwambia nataka zawadi hiyo.
Mwamtaki?
Hatutaki zawadi hiyo.
Muda wote simu yangu inapigwa huku. Mayele usisahau, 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 bado wiki moja usisahau, usisahau.
Nani alikupigia?
Sawa. Mimi tafika kule utaniambia mwanangu, mwanangu yuko wapi? Yuko wapi?
Wewe alikupigia Chicharito.
Au kuna mtu mwingine anakupigia? Hajakupigia mtu anataka mambo hayo.
Wewe kwanza ulinipigia.
He, mie tena.
Wewe
Mimi nimekupigia nimekwambia nataka fulana, sijakwambia mambo hayo. Nimekwambia nataka mambo hayo.
unazingua.
Mimi nimekwambia nataka fulana. Bwana mwanangu, ukirudi mwanangu niletee fulana. Ukaniambia basi fresh mwanangu, na mpango wa kusafiri.
Ah.
Umenifahamu eh? Ukaniambia basi una mpango wa kusafiri, ukirudi fanya mambo yetu yale, niletee fulana fresh, hamna noma, barida barida. Sasa hivi unaenda kunigizia kibao tena.
Fresh mwanangu, sawa.
Unasikia huko unaambia nilete nyama ya nyani, nyama ya nyani ipo huko.
Sasa kwa hiyo nimekutoa kwenye nini? Kwenye list ya watu walikuwa wanataka mkongo.
Sawa, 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 sawa.
Na kutoa wewe.
Mimi nimekwambia nataka mambo hayo. Mimi sitaki mambo hayo. Sawa. Wewe mtoto muhuni sana.
Mtoto unataka chapati ni?
Sio nataka kuroweko wewe.
Au unataka mkongo?
Ah ah. Sitaki mambo hayo bwana. Mimi sitaki mambo hayo. Kwanza unafanya unarudi lini mwanangu?
Ah, ushaanza mambo yako.
Sasa nakuuliza unarudi lini? Kwanza
Ah, walinani? Tunaangalia kwanza, unajua mambo mengine hatuwezi kuongea hapa, au sio?
okay.
Tunasubiri ile.
Ah, ile unaniambia ile sio?
Tunaelewa sasa.
Nakuelewa mwanangu, nakuelewa mwanangu.
Ya, njoo hivyo.
Ah, kwa hiyo mambo fresh.
Lakini wiki hii tunarudi sisi wote.
Ah, wiki hapa hiyo. Si très bien, très bien, kila kitu très bien.
Wiki hii hapa.
Au no très bien.
Très bien, très bien. Mambo iko sawa wiki hii sisi wote tayari.
Très bien. Ah, wiki hii au sio?
Yeah.
Ile issue très bien pia.
Très bien, très bien, très bien.
Haya bwana mwanangu. Kama nilivyokuambia.
Uliongea na baba yako Nabi?
Ah, sijaongea naye mimi.
Ah, we Kiingereza hujui utaongea naye nini bana?
Mimi naongea na Kifaransa ule. Mimi naongea Kifaransa.
Oya, Fei, wewe ni mchezaji mkubwa na wewe jifunza Kiingereza.
Bwana sikiliza, wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe mwenyewe Kiingereza hujui, umefahamu eh? Wewe mwenyewe Kiingereza hujui, wewe mwenyewe unaongea Kifaransa tu. Kiswahili tumekufundisha sisi huku. Story yako.
Oya, na wewe jifunze Kiingereza bana.
Eh?
Wewe ni mchezaji mkubwa.
Wewe unajua Kiingereza?
Ukiende kule kwa kina nani?
Nani?
Kina Nabi kule utaongea lugha gani kule bana? Utaenda kuongea Kiswahili kule?
Kifaransa. Très bien. Très Kifaransa nakijua.
Ah, très wapi?
Kifaransa nakijua. Wewe Kiingereza unakijua?
Ah, kidogo kidogo bana.
Kidogo kidogo.
Kiingereza kigumu bana.
Una uwezo kujua Kiingereza hata siku moja.
Ah, kigumu bana nakwambia.
Umekaa kama Kibwana Shomari.
Ah, oya, mko wengi hamjui Kiingereza, wewe haujui, Babu Kaju hajui. Ah.
Wewe unajua? Huyu kana anajua hapo huyu. Kumbe mwenyewe ni mbuani hamna lolote. Kiswahili
Nkane ajui, alafu Nkane ni mdogo. Nilimwambia wewe nakupeleka shule, wewe nakupeleka shule, wewe Nkane nakupeleka shule. Wewe ndio kasome Kiingereza. Mbona wewe mdogo?
Kiingereza peleka skuli eh?
Na umpeleka shule. Wewe nakupeleka, namwambia Nkane wewe nakupeleka shule.
Na ule beki na ule beki tatu alosajiliwa anajua Kiswahili yule.
Nani?
Yule beki tatu Mkongo nani yule anaitwa?
Lomalisa, Joyce.
Ndio anajua Kiswahili yule?
Yule alafu yule kwao wanaongea Kiswahili alafu ye anikaa sana Kinshasa anaongea Kilingala. Kiswahili ajui. Ajui.
Ah, anajua Kiswahili. Basi atakaa sawa.
Anaongea Kilingala na Kifaransa. Basi.
Ah, anaongea Kilingala. Ah, na Kifaransa. Ah, basi kaja Uswahilini huko atakaa sawa.
Oya. Ah.
Atakaa sawa, ataongea Kiswahili. Atakaa sawa.
Ataongea Kiswahili kama Chiko.
Ah, Chiko anajua, Chiko tamwe, Chiko anajua bwana kumbe. Tangu mwanzo anakuja alikuwa anajua yule. Alikuwa anatuchora.
Yule anajua alafu anajifanya kama ajui Kiswahili.
Anajifanya tuchora tu. Ah, Chiko muhuni tu. Namjua vizuri. Kumbe anajua bwana Chiko.
Kazi ipo.
Kazi ipo. Sema ndio hivyo mwanangu.
Kubanza.
Iko kubanza. Si alikuja kwako hapo?
Juzi nilikuwa naye hapa nyumbani hapa.
Nesa anakaa mita hiyo hiyo.
So kwangu sio mbali na kwake.
Ah, kumbe sio mbali.
Leo hivi kama Jumapili hivi nilimpigia lazima tukutane naye. Hapa nikimalizana na wewe navaa naenda kurelax, au sio?
Ah, ndo unapata kupata moja moto moja baridi.
Wewe naenda kurelax leo Jumapili, wewe Jumapili Kongo lazima utoke bana. Vipi?
Utoke ndo wapi?
Twenda kuzulula zulula kidogo kidogo na chukua kubanza alafu tunarudi nyumbani.
Ah, ndo moja baridi moja moto hiyo inaitwa.
Inaitwa hivyo.
Moja baridi moja moto.
Oya, nilikosa mechi yako ya Zanzibar bana.
Ah, wewe umezingua mwanangu. Wewe umezingua.
Mwanangu nakwambia hivi. Niliumia kwa sababu nilikuwa nataka nicheze ile mechi kabla ya kwa huku Kongo. Alafu ratiba yangu ilikuwa ngumu.
Ah, ilikuwa ngumu. Sasa wewe sikia, yani ilipangwa vipi unajua? Yaani mwanangu anacheza mechi afu siku yake ule ule unaondoka.
Alafu unajua ile nani? Ile Jumatano. Jumatano nilisafiri, nilienda mbali sana. Mimi.
Wapi?
Alafu nilisafiri na gari.
Hapa Tanzania.
Na gari yangu. Nikatoka na gari nikaenda mbali, nikatoka saa 12 asubuhi, nikarudi saa 5 usiku.
Hapa Tanzania.
Alafu nikarudi vile lazima nipange kila kitu. Ndege ilikuwa ya saa 4 Alhamisi.
Hapa Tanzania au kwenu huko?
Ah, Tanzania. Yeah.
Umeenda wapi? Hujapotea huko wewe?
Ah, kupotea wapi? Wewe unajua dereva wangu Tanzania atapotea vipi wewe?
Usije ukapotea mtoto wa watu, mtu wenyewe kwenu Kongo unapajua, huku pajui sehemu bwana. Usije ukapotea toka kutafuta.
Oya, nakwambia nilikuwa nakimbiza speed alafu akanikamata. Yule akanikamata alikuwa mwananchi. Akaniona hivi, Mayele ni wewe. Kamwambia bana nimechelewa, nimechoka bana, munyachi niende nyumbani. Oh, tupiga picha, tunapiga picha alafu baadaye akampiga engineer. Oh, nilikuwa na Mayele hapa njiani hapa nilimkamata hivi. Ah, nikaona baadaye hivi engineer alipiga. Vipi wewe uko wapi? Kamwambia nazula zula tu. Kamwambia boss nazula zula tu kidogo. Alafu nilisafiri, ndio nilikuwa narudi nyumbani, nilikuwa nakimisha speed. Ndio yule naye akanikamata njiani. Akaniambia
usije ukapotea tu Dar es Salaam mjini upapo pajui wewe bwana. Ukapotea bure, Yanga Afrika kutafuta. Ujulikani ulipo.
Au sio?
Ndio kutafuta Yanga Afrika mtoto wa watu. Wataeleza nini mtoto wa watu kapotea?
Pesa Salmu
Shehe wangu nitakupata kidogo hanjam. Unajua tena muda wewe. Time.
Fresh mwanangu. Au sio?
Nikirudi tutaongea vizuri. Hamna noma mjomba. Oya mnipe kutetema basi kidogo, tumemisi kidogo ba ba ba. Matetemo tupe kidogo.
Unazingua.
Tupe kidogo bwana, tupe mambo kutetema kidogo bwana, tukale vizuri bwana. Tumemisi mabega.
Unazingua Fei, unazingua.
Sikiza mabega kidogo bwana, yamekaa siku nyingi bwana. Piga kidogo.
Aweshi kutetema ujue.
Mimi nataka lea hivi ale kwanza. Ta ta. Alafu tupe. Tupe kidogo.
Unazingua.
Una mwanangu una feli sasa, nipe kidogo bwana.
Ouais, Hermis. Viens, viens prendre le téléphone.
Nipe kidogo mwanangu. Nipe kidogo.
Ouais, reste. Ouais, subiri.
Oh, nipe kidogo mwanangu. Nitetee kidogo. Nipe kidogo. Fiston Kalala Mayele. Tumemisi kutetema.
Toto.
Oya, hayo. Ta ta ta. Ta. Aya. Da.